Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi rzuqna rizqan halalan tayyibatan mubarakan fih kama ya Rabbi tuhibbu wa tarda. Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukran lillahi shukran shukra. Subhanak, subhanaka ya Rabb, ma abadnaka haqqa ibadik wama shakarnaka haqqa shukrik. Tuta'u fataghfir wa tunsa fatashkur. La tuta'u illa biilmik wala tunsa illa biidhnik. Ya rabbal yatam wa ya azza kullu dhalil wa ya rahimul fuqarai wal masakin wa ya dhil quwwati matin. Taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa taubatana ya awwalil awwalin wa ya akhirul akhirin wa ya dhil quwwati matin wa ya rahimul fuqarai wal masakin wa ya salama sallimna wal muslimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, nabiyyun a'tahu Allahu shaja'ata Musa, bu'itha bish-shar'i wash-shamsi wa duhaha wa bil-Qur'ani kal-qamari idha talaha wa bi sunnati Allahi wan-nahari idha jallaha. Amma ba'd. Ndugu watukufu wa Kiislamu, napenda kukukaribisheni katika darsa, napenda kukukumbusheni namna ya kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani takwa ni jambo kubwa sana ndugu zangu. Lau kwamba utaifikiri elimu ya takwa, utalijua lengo la ucha Mungu ni nini, basi wallahi kila mmoja atakaa na kufikiria, la, nimepewa jambo na mauidha makubwa. Na ndo mmoja mshairi akasema, idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa, ikiwa mwanadamu hakutaka kuvaa vazi la ucha Mungu, takallabahu uriyanun walau kana kathia, hubadilika vazi lake huwa uchi hata kama amevaa nguo. Angalieni ndugu yangu takwa. Na ndo Mwenyezi Mungu akasema, waman yatawakkal ala Allah waman yattaqillah waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allaha likulli shay'in qadara waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Angalia takwa. Takwa ni kubwa ndugu yangu, hasa takwa ambayo itampeleka mtu kuwa katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na anwani ya darsa yetu ya leo insha Allah tutataja sifa za wacha Mungu, sifa ibadur Rahman, wajue waja wa Mwenyezi Mungu. Man ibadur Rahman? Je, kila mtu ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu? Ni nani hasa mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu? Waja wa Mwenyezi Mungu huwa wa kweli, waja wa Mwenyezi Mungu huwa wacha Mungu. Hata Mtume siku moja aliulizwa akamwambia, ya Rasulullah, ayu akthara shay'in liudkhila an-nas aljanna, ni watu gani ambao wataingia peponi kwa wingi ya Rasulullah? Faajaba al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawajibu maswahaba zake na kuambiwa anna akthara shay'in liudkhila an-nas aljanna taqwa Allahu wa husnul khuluq, ama watu watakaoingia peponi kwa wingi aliwaambia ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhana. Angalia taqwa, alafu akasema nini? Wa husnul khuluq, na kuwa na tabia nzuri. Kwa maana taqwa na kuwa na tabia nzuri ni mambo mawili yanaambatana, ni mambo mawili yanashahabiana. Kila siku tunazungumza haya mambo mawili haya, mtu akiwa hana, akiondokea haya, basi amepoteza mpaka elimu, amepoteza mpaka dini yake, akiwa hana akhlaq na akiwa hana dini. Sasa mambo mawili yanaambatana na yako karibu, yanashabihiana na yanaingiliana. Sasa takwa ni jambo muhimu, na ndo certificate ya kuingia peponi, ndo certificate ya kuingia katika uchamungu, ndo certificate ya kutambulika wewe katika jamii ni mtu mwenye akhlaqi kariman. Sasa Allah anasema wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Wa ibadur rahman. Sasa leo wajue waja wa Mwenyezi Mungu. Je, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu? Wale abda Allah mwenyewe aliowataja kuwaandika katika faili maalum, hawa ni waja wangu, na Allah naye ana waja wake. Kama wewe ulivyokuwa na watoto wako, na Allah ana waja wake vipenzi, wote ni waja wake, lakini kuna waja maalum Allah amewaandika na kuwatambua kusema hawa ndo waja wangu mie. Je, wewe umo katika miongoni mwa waja wake? Allah anasema wa ibadur rahman, kuna waja wa Mwenyezi Mungu, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ambao wakitembea katika ardhi hii hutembea hauna, yani la yamshi ala al-ardi hauna, la yamshi ala al-ardi marha, hatembei katika ardhi hii kwa hali ya nyodo na kibri. Hao si waja wa Allah. Mja wa Mwenyezi Mungu akitembea hutembea kwa upole na kwa ukarimu na hali ya juu, hatembei kwamba ardhi hii kama ni yake. Allah anasema innaka lan taghruqa al-ardi walan tablugha al-jibala tula, huwezi kuifikia, huwezi kuigharikisha ardhi hii wala kufikia upeo wa jabali, kwa sababu hii ni elimu kubwa. Ibadur Rahman hawi hivyo. Wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja Mwenyezi Mungu wakitembea katika ardhi hii hutembea wakiwa ni wacha Mungu, hutembea hali ya kuwa kwa utulivu, anaogopa kuna siku itamwambia ya ibadillah, ardhi inamwambia e mji wa Mwenyezi Mungu we atakulu rizqi llahi, unakula riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayabudu ghairi wataabudu ghairi, na unamwabudu asiyekuwa yeye. Hasa huyu atakuwa si mja wa Allah. Ardhi inakulani na kukusema, hata nguo unaoivaa inasema ya adui wallah, angalia ewe adui wa Allah. Sasa kama nguo inakulani, lakini mja Mwenyezi Mungu haambui maneno haya na nguo, wala haambui na ardhi maneno haya. Akitembea anatembea katika ardhi hali ya utulizano, hali ya kuwa khushui, kwa sababu Allah anasema wala tamshi fil ardi marha, usitembee katika ardhi kwa hali ya kuwa ya nyodo. Siku moja Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anatembea, akamkuta kijana mmoja. Kijana huyo alikuwa akitembea katika ardhi kana kwamba mgonjwa. Saidina Umar akatoa bakora yake akamuuliza, hal anta marid, ni mgonjwa we? Kijana akasema lastu maridhi ya amira almu'minin, si mgonjwa mie, ni mzima na afya yake. Umar akachukua bakora akampiga, akamwambia wala tamshi fil ardi marha, usitembee kwa ardhi hali ya kuona nyodo na kufanya kibri. Huyo alikuwa ni Saidina Umar. Hasa mja wa Allah, ile ardhi akitembea, Allah anasema wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ard wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na wakikutana na watu waumini, wakikutana na watu Waislamu, qalu salama, husema amani ziwe juu yenu. Wao hawakasiriki, si kibri zimewatanda katika nyoyo zao, si hasira ziko katika sura zao, si husda na uadui upo, la. Wakiwakuta watu hata wakiwa ni waadui wa Allah, wahusema qalu salama, amani iwe juu yenu. Watu wakitaka kugombana na wao husema salam salam salam, amani iwe. Hao ndio waja wa Allah. Waja wa Allah hawagombani. Kwamba Mtume alimgomba siku hiyo kumwambia Bibi Aisha, alikuja makafiri kumtolea salamu Mtume akamwambia salamun alaika ya Muhammad. Angalia walivyowaja wa Allah kina Saidina Muhammad, salamun alaika ya Muhammad, amani iwe juu yako ya Muhammad. Mtume akawajibu vipi? Akaambia wa alaikum salam, akaambia wa alaikum. Mtume aliwajibu hivyo tu, wa alaikum. Basi Bibi Aisha akakasirika, akaona la, Mtume anaambiwa salamun alaika, mauti yawe juu yako, halafu wewe unawajibu salamun wa alaikum wa alaikum, inatosha. Bibi Aisha akawajibu wa alaikum sammu wa la'natullahi wa ghadiba ayuha alqiradatan wal khanazir, jiwe juu yenu mauti juu yenu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu na laana ziwe juu yenu, enyi adui wa Mwenyezi Mungu, ya adu wallahu ayuha alqiradata wal khanazir, enyi makemapunju na manyani. Maneno haya aliyatumia Aliyatumia nani? Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mtume akamwambia, ya Aisha, atasmai madha aquli, hivyo hujasikia nini nilichowajibu mimi? Hujanisikia nini nimesema kuambia wao? Kaambia, ya Rasulullah, wa anta la tasma'u madha yaqula lahum, na wewe hujasikia nini waliosema wale, hujasikia. Wa anta tasma'u, na wewe hujasikia madha yaqulu, nini walisema wale. Akaambia, nimesikia, wameniambia mauti iwe juu yako Muhammad, na mimi nimewajibu wa alaikum, inatosha na nyinyi mauti yawe juu yenu. Lakini wamejibu wa alaikum sammu wa la'natullahi wa ghadiba ayuha alqiradatu wal ghanazir. Haya si katika mila yetu Waislamu. Mtume anamwambia mkewe Bi Aisha, basi pale pale akabadilika. Hasa ibadu rahman idha khatabahumul jahiluna qalu salama, salamu alaikum, inatosha. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sifa ya mwanzo. Je, ndugu yangu, umo katika sifa hiyo au umeshaipoteza sifa hiyo ya ibadu rahman? Umepeleka wapi sifa hiyo ya ibadu rahman? Na makusudio yako ni nini kwamba umeipoteza sifa ya ibadu rahman? Wa ibadu rahman, wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na wakikutana na waja wa Mwenyezi Mungu husema amani iwe juu yenu, salamun alaykum, salamun alaykum. Au ibadu rahman. Sifa ya pili Allah anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Usiku hawalali, wanakesha, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wao hawalali, wanakesha kufanya ibadati mbalimbali, wanainuka, wa bil asharihim yastaghfirun, wanaamka wakati wa usiku wanaomba msamaha na kutaka istighfari. Hao ndio ibada ya Rahman. Na Allah Mtume, Allah anasema, Mtume katika hadithi anasema yanzilu rabbukum kullu laili ila samai dunya, anashuka Mola wenu kila siku, every day your Lord anashuka from the sky. Mola wenu anashuka kila siku kutoka mawinguni, anashuka anakuja katika wingu wa dunia, ila samai dunia, katika wingu wa duniani. Wayaqulu ya abdi ya abdi ya abdi, na usema ewe Mola wangu, ewe mja wangu, ewe mja wangu, mja wangu, nani mwenye kutaka msamaha, mwenye kutaka msaada nimsaidie? Mola ananadi, nani mwenye kutaka msaada nimsaidie? Nani mwenye kutaka istighfari ya madhambi yake nimjibie matoba yake atakayoyaomba? Lakini kila mmoja ananguruma, kila mmoja anahema, kila mmoja anajifunulia shuka lake. Lakini ibadu rahman alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, usiku wanakesha kwa kufanya ibada, usiku wanakesha kwa kufanya ibada. Husema rabbana ma khalaqta hadha batilan, huamka usiku akatembea, ya Rabbi, hukuziumba hizi mbingu kwa mzaha na kwa starehe tu, subhanak ya Rabbi, utakaso ni wako, faqina adhaban nar, ya Rabbi, tuepushie na adhabu iumizayo, ya Rabbi, tuepushie na adhabu nzito kama hii, ya Rabbi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, kwa sababu anajua, anasema inna fi ikhtilafi llaili wan nahar, inna fi ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin la'allakum taqilun. Inna fi ikhtilafi llaili wan nahar, hakika kutofautiana kwa mchana na usiku, la ayatin liulil albab, kuna dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu kwa watu wenye fikra, kuna dalili kwa watu wenye fikra na kutambua. Alladhina, waja ambao ni wepi? Alladhina yaquluna rabbana, wanasema ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wanasema hao ni waja wa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hukuziumba. Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ibadu Rahman, usiku wanakesha wanafanya ibada, wanasua, wanajua ya Rabbi nimekosea, ya Rabbi nimeteleza, nisamehe ya Rabbi. Anajua wapi nimekosea, wapi nimetelea, wapi nimekosea. Mwenyezi Mungu anamsamehe. Ibadu Rahman hakeshi kwa kulala, Ibadu Rahman anakesha kwa kufanya istighfar. Ya Rabbi ya Latif, Sasa Allah anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam. Ya Rabbi, hao ndo ibadur rahman. Wa mwanzo ndugu yangu tumemaliza. Je, wa pili yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama upo? Iangalie sasa, kama upo unasubiri nini? Na wakati ndio huu ndugu yangu, maisha ambayo ni maisha ya muda mchache, maisha ambayo lau kwamba utapewa maisha haya useme mimi ndo maisha yangu, basi huwezi ukaridhika na maisha haya, huwezi maisha haya ukadumu nayo, maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu ni starehe fupi, starehe ambayo kama utapewa, lau ingelikuwa ni bora na starehe hizi ni starehe nzuri, basi ingelipewa Sayyidina Muhammad, ingepewa Sayyidina Muhammad, lakini mtume hakupewa, akapewa akaondoka nazo. Mtume akaondoka katika maisha ya ulimwengu. Lau ingelikuwa ulimwengu huu ni bora, ulimwengu una thamani, ingedumu Nabii Muhammad. Walau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulillahi fihi baqiya. Lau ingelikuwa ni dunia ni bora, basi ingelibakia mtume Sayyidina Muhammad, ingelibaki Sayyidina Muhammad. Lakini dunia ambayo imeondoka, walikuwepo wengi wameshaondoka. Wa ya abdi kam yaraka Allahu asiya tadhakkaru kufaka yawma alhashri uryana mustankhishan qalqal akhshai hayrana wannaru talghab min ghaidhi wa min alkhanaqin ala husatin warabbul arshi ghadbana nada almunadi. Ndugu yangu, siku nzito hiyo. Sasa kwa nini hutaki kuingia katika ibada wa Allah? Hutaki kuingia kwa nini? Ili ukapata rehma na maghfira ya Allah. Wa ya abdi kam yaraka Allahu asiya, ya abdi, mara ngapi Mola wako ameshakukuta umemwasi? Hupo katika qiyamul laili, hupo katika tahajjudi, anakukuta mara ngapi? Anakukuta uko katika utupu wa mwanamke mara ngapi? Anakukuta uko katika magesti mara ngapi? Mola wako anakukuta uko katika mabaa, umelewa, umeanguka uhoi mara ngapi? Wa ya abdi kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Mola anakukuta unamwasi? Ifikirie ndugu yangu, siku hiyo utaondoka wewe, utaacha kila kitu katika hii dunia, bado hutaki kukumbuka kurudi kwa Mola wako. Jiulize, ana man ana, mimi ni nani hasa mimi? Niulize, jiulize ndugu yangu, we ni nani hasa? Kuna siku utaondoka. Wa ya abdi kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Mola anakukuta umemwasi? Tadhakkaru kufaka yauma alhashri uryana, ikumbuke siku ambayo utafufuliwa ukiwa uko uchi kwa Mola wako. Hakuna mtu wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, kila mmoja atakukimbia. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma tardha'a wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasu sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahu shadid. Siku nzito, siku nzito. Kwa nini hutaki kuirudi na kuikumbuka siku hiyo? Sasa mshairi anasema ya abdi kam yaraka Allahu asiya tadhakkaru kufaka yauma alhashri uryana, kumbuka siku ambayo utafufuliwa kwa Mola wako ukiwa uko uchi. Mustankhashin qalqal akhshai hairana, unatetemeka kwa Mola wako, hujui nini umekitanguliza, hujui utachopewa kwa mkono wako wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya walam adri ma hisadiya. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya Walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultania. Ikumbuke ndugu yangu, sasa uko pale umeinuliwa kwa Mola wako, umesimamishwa kwa uchi, unatetemeka, hujui kitabu chako utapewa kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Lakini ukipewa kwa mkono wa kulia, minal faizin, utasema nilijua, nilitegemea mimi, njooni museme kitabu changu, inni anni mulaqin hisabia, nilitarajia sasa kwamba nitakutana na hisabu yangu hii. Angalia furaha ile, mtu mpaka anafikia wakati anasema nilitarajia nitakutana na hisabu hii. Fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Lakini wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, Mola wangu we, bora nisingeitambua na kuitambua hisabu yangu, bora mimi nisingeitambua. Ya laitani lam uta kitabia, bora musingenipa mimi kitabu changu. Walam adri ma hisabia, na bora nisingeliyaona na kuyajua yaliyomo katika kitabu changu. Ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya, lau bora mauti yangelihukumu mimi, bora ningelikufa moja kwa moja nisingefufuliwa. Halaka anni sultania, umeangamia na kupotea kabisa ufalme wangu. Allah amwambie leo unataja ufalme, leo unataja mali. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, mchukueni mkamateni huyo mwingizeni katika moto wa Jahannam. Thumma fi silsilati dharuha sab'una dhiraa fasluku, kisha mfungeni dhiraa 70 mwingizeni katika mahabusu, mwingizeni katika gereza langu. Adhabu za Allah tunaziweza ndugu yangu. Mshairi basi anasema mustanqishan qalqal akhshai hairana, unatetemeka pale, hujui, unaambia hakuna lolote ulimwenguni. Ulikuwa ukiwaambia watu wewe hakuna kusali tarawehe wala hakuna qiyamul laili wala hakuna tahajjud wala hakuna kujifikaa misikitini mkafanya itikafu mkajifinja majamvi mkapigwa na mbu, ni upuuzi mtupu, hakuna lolote. Sasa leo umekaa umesifuliwa, uko uchi, unatetemeka. Wanaru talghab min ghaidhi wa min alhunaqi nala husatin wa rabbul arshi ghadbana, na moto unanadi unakasirika. Allah ndo anasema takadu tamayazu min alghaidh, ukaribia ule moto kukumrukia mtu kwa zile hasira zake. Unanadi moto, yuko wapi? Tad'u man adbara wa tawalla, fulani kwako hapa, unasema fulani kwako hapa, wewe kwako ni hapa. Ala khusatin wa rabbul arshi ghadbana, na Mola wa arshi amekasirika siku hiyo, ndugu yangu, ananadi Mola amekasirika, ya abidi, amekasirika Mola, wa rabbul arshi ghadbana ya abidi, atanadi sasa kumwambia ewe mja we, ewe mja wangu, mja wangu wewe. Nada almunadi, atanadi mwenye kunadi, mtangazaji siku hiyo mwenyewe Mola wangu. Ya abidi, mchukueni mja wangu huyo, mchukueni mja wangu huyo, pole pole mkamateni na muingizeni. Hao ni watu ambao walikuwa gani? Alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, walio pole pole wale. Kwa sababu gani? Walikuwa na kutambua usiku wao wote wanakesha kwa kusoma qiraa, tilawatil Quran. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahsiba an-nasu an yutraku. Usiku wanakesha kwa kusoma Qur'ani, alafu wamejizuilia na kila mambo anafanya. Hao ni waja wa Mwenyezi Mungu, waja ambao Allah atawapa siku ya Kiyama mbele awafufue, awaambie haya ndio malipo ya wale mlioyafanya. Awaambie kwa vile kuingia kwenu katika ibada, kwa vile kuniogopa na kutekeleza wajibu wenu, ingilieni katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni na watu na sisi wenye kupata janna. Ndugu yangu, Ibadur Rahman ni wengi, na tukiwazungumza Ibadur Rahman moja baada ya moja, darsa yetu itakuwa ni kubwa. Sasa tumalizeni na Ibadur Rahman. Allah anasema alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhab jahannam inna adhabaha kana gharama Innaha saat mustaqarran wa muqama. Au ndo ibadur rahman. Atanadi Allah wale waja alladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam, ya Rabbi tuondoshee na adhabu ya jahannam. Ibadur rahman, inna adhabaha kana gharama, ya Rabbi adhabu yako ni nzito, hatuiwezi ya Rabbi, tukinge na adhabu hii. Nazo ni hizo katika dua, miongoni mwa dua adhimu za kuomba. Hao ni waja wa Mwenyezi Mungu. Wanasema sa rabbi srif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Ya Rabbi, adhabu yako yenye kuumiza na adhabu hatuiwezi, ya Rabbi adhabu yako tukinge na adhabu. Hawa ni waja wa ibadur rahman. Walladhina yaquluna walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, wakitoa wanaficha, hawataki kila mmoja awaone. Leo wewe ndugu yangu ukitoa kila mmoja unataka kuona. Ukitoa unasema mimi ndio mimi. Unatoa television, recording system, vyombo vya habari vyote vipo vinakuchukua wewe, vinakukurekodi. Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ati habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Alladhina idha anfaqu, wakitoa hawataki kufanya riaa. Alladhina idha anfaqu, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, hao ndo wakitoa mali zao hawataki kufanya riaa annas, watu hawataki kuwaona. Sasa Allah akakataza, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizifuatieni sadaka zenu kwa kufanya uadui na maudhi, msifanye sadaka zenu hivyo. Sasa waja wa Mwenyezi Mungu wakitoa, yunfiqu amwalahum, wakitoa mali zao, laisa riaa annas, hawataki watu waone. Je, wewe unatoa mali yako watu wanataka kuwaona? Bali ulama wakasema unaweza ukatoa mali zako hata television zikaja na rekodi mbalimbali na vyombo vya habari vikaja, lakini ukawa bado moyo wako hufanyi kwa ajili ya riaa annas. Lakini ukifanya kwa riaa, hutaki kwa Mwenyezi Mungu, hutafuti bitaghaa mardhatillah, unataka radhi za watu, fulani anione nami nimetoa, fulani anione nami nimo katika watu mutasaddaq, itakuwa ni miongoni mwa watu utakula hasara siku ya Kiyama. Waqadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba'an manthura. Allah asema tutaziendewa siku ya Kiyama, tuzifuatie na kuzijia haraka haraka matendo yao walikuwa wakiyafanya. Tukiyaona matendo haya sio, faj'alnahu haba'an manthur, tuyafanye kama vumbi lenye kupepeuka. Kwa sababu gani? Ulifanya sadaka zako na wema wako ulioufanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ulifanya kwa ajili ya riaa nas. Lakini waumini wa kweli wakifanya, lam yusrifu wa lam yakturu idha anfaqu, wakifanya wakitoa hawafanyi kwa watu waone, walam yusrifu, wala hawafanyi kwa israf, kwa sababu anajua innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wenye kufanya israfu ndugu zao ni mashaitani. Aturidu an takuna ikhwaka aturidu an takuna akhuka shaitan, hivyo unataka kuwa ndugu yako shaitan? Basi kama hutaki ndugu yako asiwe shaitan, epuka na kutoatoa mambo kwa ajili ya kukuonesha watu. Epuka na kufanya mambo kwa ajili ya riaa, fulani anione nami nimetoa. Epuka ndugu yangu Muislam, itakuwa mali yako unaoitoa na sadaka yako ni hapa hapa. Kuna siku uje ujute useme la, kumbe nilitoa kwa ajili ya wale tu. Ikiwa mali yako Allah ameipoteza na kuigharakisha mbali. Ndugu yangu Muislamu, hao ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhana. Basi njoni tena katika darsa za zijazo tukamilishe na kuwazungumza hawa waja wa Mwenyezi Mungu kuendelea. Aya Allah anasema alladhina wa ibadur rahman, alladhina, wapi waja Mwenyezi Mungu? Wale ambao hawaui nafsi, la yaktuluna nafsa illa ma harrama Allahu illa bilhaq. Kwa hiyo wa ibadur rahmanu alladhina wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Basi njoni tena katika darsa zitakazofuata tuwazungumze na kuendelea waja wa Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe tumo katika ibadur Rahman? Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyamu wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jilaa humumina wa humumina. Allahumma ij'al Ramadana awaman ba'da awam wa sinina ba'da sinin wa sinina ba'da sinin. Allahumma ij'alna minal muttaqin birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.